Naam, kiujumla hali ya hewa ikoje huko nchini Botswana? Je, inafanana na ya Tanzania au kuna utofauti na inaweza ikawa changamoto au ikawa tu kawaida kwa wachezaji wa klabu soka ya Simba kwenda kupambana na timu ya Jwaneng Galaxy?
Hali ya hewa haitofautiani sana na hali ya hewa ya Dar es Salaam, na huku inafikia hadi nyuzi joto 30 mpaka 29, kwa maana kwamba inafanana na hali ya hewa ya Dar es Salaam joto kwa kipindi hiki ambacho mvua zimeweza kukata. Lakini ukitazama tu kwa ardhi ya nchi ya Botswana pia inaambatana na ardhi ya Dar es Salaam, kwa maana kwamba miundombinu ya ardhi na hata ukitazama viwanja vyao vya mazoezi vinarandana na viwanja vya Dar es Salaam, hususan katika uwanja wao Simba kule Bunju, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiachana na hali ya hewa, na imani kwa maana kwamba kutokana na hali hii ya hewa Simba hatakuwa mgeni sana, kwa sababu hali ya hewa na mazingira kijiografia, ardhi ya huku inafanana sana na ardhi ya Tanzania.
Sasa hapa tumeona kuna baadhi ya tetesi zimeweza kuvuka kwamba kuna hujuma zimefanyika wakati Simba walivyofika kule nchini Botswana. Hali ikoje? Wapi ukweli? Mashabiki wa Simba wanaifuatilia klabu ya soka ya Simba wanataka kujua, je, kuna nini kinachoendelea katika klabu yao kwa sasa hivi huko akiwa Botswana ugenini?
Figisu figisu, ukiachana na bara letu la Afrika, hiko ni kitu cha kawaida. Ni kama vile kuwatoa watu mchezoni, ni kama vile kuwatengeneza wachezaji hofu ya kuamini kwamba waone mazingira magumu ya kufanya vizuri katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kipindi Simba wanaingia hapa nchini Botswana, kulikuwa na sintofahamu, kwa maana kwamba pale uwanja wa ndege wa kimataifa nchini Botswana kulikuwa na msigano, kwa maana kwamba walinzi wa uwanja wa ndege waliweza kuzuia mabegi ya Simba, kwa maana kwamba walikuwa wanahitaji kwenda kuyakagua mabegi hayo ya Simba. Na hii yote nilikwambia mara ya kwanza ni kama vile kuwatengenezea hofu wachezaji, lakini baada ya walinzi kuweza kuyakagua mabegi ya Simba, wakaja kugundua mabegi ambayo ndani yake kuna vifaa vya mazoezi. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaruhusiwa kupita, lakini si chini ya dakika 6 au dakika 7 ukimwataki mtu ambaye ni mchezaji au ni mgeni kwenye taifa lako, lazima utamtengenezea hofu ya kuanza kufikiria hawa wanamaanisha nini, na ikiwa sisi tunaenda katika mchezo mgumu. Kwa hiyo kwa hali hiyo, na imani kwamba kama vile kuwahitaji kuwaondoa mchezoni.
Kiujumla sasa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wangependa kujua labda kuna hujuma zozote zilizotokea baada ya hapo au ni changamoto tu ilikuwa hiyo tangu alipofika huko Botswana kikosiko kwenda kukabiliana na Jwaneng Galaxy?
Hapana, hamna hujuma yoyote ambayo iliyotokea zaidi ya hiyo, na mpaka hivi ninavyozungumza na wewe wachezaji wameshaondoka katika maeneo haya ya uwanja wa ndege, wako timamu kwa utimamu wa mwili pamoja na akili, na wako tayari kabisa kwenda kuitupa karatao ya pili michuano hii ya kabingwa barani Afrika. Ukumbuke kwamba mchezo wa kwanza walitoa sare dhidi ya ASEC na huu ni mchezo wa pili, kwa maana kwamba iwe isiwe lazima waweze kupata matokeo. Na hata ukitazama baadhi ya benchi la ufundi nao pia wako serious kweli kweli kujiandaa kuja kuitupa karatao ya pili, na nina imani kabisa kile ambacho alichokifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi Bwana Abdelhak Benchikha akiambatana na benchi lake la ufundi, basi na hakika wanaweza kupata matokeo katika ardhi hii ya Botswana.
Maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii. Watu wanazungumzia kutokana na kuachwa kwa baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kama ni malegend katika klabu ya soka ya Simba. Hapa tunazungumzia mtu kama Aishi Salum Manula pamoja na John Raphael Bocco ambao ujio wao tangu walivyokuja Simba wamekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa sana katika kikosi hiko. Lakini hao watu safari hii wamekwenda kuachwa. Lakini pia tunaona mtu kama Shabani Idi Chilunda pamoja na David Kameta Duchu hawakuweza kujumuishwa katika kikosi. Hili likoje uzoefu wa John Raphael Bocco pamoja na Aishi Salum Manula unaweza kwenda kuwa kigezo katika mechi hapa ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Kiupande mwingine ukitazama kwa Uwezo wa legendari John Raphael Bocco, na imani kwamba kuna kitu ambacho kitakachokosekana kutokana na ubora wake na kutokana na experience ambayo alikuwa nayo tangu pale alipojiunga na klabu ya Simba na tangu pale alipotokea kule katika klabu ya Azam, kutokana na ubora na ufungaji wa mara kwa mara, na ni miongoni mwa washambuliaji bora katika kikosi cha Simba na ndiye mfungaji bora wa mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba. Lakini ukiachana na John Raphael Bocco, ukienda kwa Shabani Idi Chilunda, naweza nikasema kidogo inaweza kawa ilikuwa ni pengo kubwa sana, kwa sababu Chilunda ni miongoni mwa wachezaji wazuri, ni mchezaji chipukizi ambaye ni kijana, ana uwezo mkubwa kwelikweli, ana uwezo wa kudribbling, ana uwezo wa kufanya score pindi pale atakapopata nafasi. Lakini siwezi kuzungumza mengi sana kwa sababu huwezi jua, labda ndani ya uongozi wa Simba huenda ikawa kuna matatizo au labda kuna mambo kidogo yameingiliana, huenda ikawa kuna maradhi labda majeraha yanamsumbua. Lakini kwa upande wa Aishi Salum Manula, tunakumbuka kwamba yeye akiwa na alipata majeraha kwenye mchezo wa timu ya taifa, Taifa Stars dhidi ya Morocco katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kwa sababu hizo benchi la ufundi limeona kwamba haiwezekani wakaenda kusafiri na Manula kutokana akiwa na majeraha ambayo aliyoweza kuyapata katika mchezo wa taifa. Lakini pia ukienda kwa nafasi ya Duchu Meta, na imani kwamba Simba napo pia kutakuwa na pengo kwa sababu Duchu ni miongoni mwa fullback wazuri kweli kweli. Unaweza ukategemea kwa maana kwamba wachezaji ambao waliokuwa nao wanaweza kupata majeraha katika mchezo huo, na mchezo huu una umuhimu sana kwa upande wa Simba. Kwa hiyo tungoje na tusubiri, huenda ikawa uongozi wa Simba wana majibu yaliyokuwa mazuri zaidi kwenye suala hili la kuachwa kwa baadhi ya wachezaji wa Simba kuacha nchini Tanzania na kuja na wachezaji ambao wao wanaamini watakuwa bora katika mchezo huo wa kesho.
Tumeshuhudia mchezo wa ASEC Mimosas na Simba uliopigwa Benjamin Mkapa. Watu wengi walikuwa wakilalamika kwamba Simba fitness imekuwa ndogo. Umeweza kupata nafasi ya kukaa na baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba na kuwashuhudia katika mazoezi ambayo wamefanya ndani ya hizi siku chache walizompata kocha. Kwa muonekano unaona hali vipi, imeshaanza kubadilika au bado tuko kule kule katika klabu ya soka ya Simba?
Hali kidogo imebadilika kutokana na mara chache tu ya kujiunga baadhi ya benchi la ufundi, kwa maana kwamba tangu waweze kutangazwa ilikuwa ni siku kadhaa, tarehe 25 ambao Simba alishuka dimbani kucheza na ASEC, lakini siku ya pili kocha akaanza kuja kujiunga na Simba. Kwa hiyo utakuja kupiga mahesabu kuanzia tarehe 26 mpaka hii leo tarehe 1 ya mwezi wa 12. Ina maana kwamba kuna siku chache ambazo nini kocha ameweza kujiunga na klabu hiyo ya Simba. Hii ni mechi ambayo inahitaji kupata matokeo. Ni mechi ambayo inahitaji wachezaji wajue nini ambacho kinachotakiwa kwenda kukifanya. Haijalishi benchi la ufundi, ukianza na kocha Benchika, ukianza na kocha msaidizi Kamali pamoja na Faridi ambao hawa amekuja nao bwana Benchika, na imani kabisa kama wachezaji wa Simba wataenda kujitolea katika mchezo huu, basi nina imani ya kwamba Simba wanaweza wakapata matokeo, ingawa fitness yao imerudi kama pale mwanzo, ingawa sio 100%, naweza nikasema 49% ubora waliokuwa nao katika mechi zilizopita, takriban mechi 7 au 8 zilizopita, basi naona kabisa kuna chachu ambacho kitakachoenda kuongoza katika mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka hapa nchini Botswana.
Naam, kiujumla hali ya hewa ikoje huko nchini Botswana? Je, inafanana na ya Tanzania au kuna utofauti na inaweza ikawa changamoto au ikawa tu kawaida kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kwenda kupambana na timu ya Jwaneng Galaxy?
Hali ya hewa haitofautiani sana na hali ya hewa ya Dar es Salaam, na huku inafikia hadi nyuzi joto 30 mpaka 29, kwa maana kwamba inafanana na hali ya hewa